Aliyepewa maelekezo ya chakula ni mwanaume, sio mwanamke. Na kuna kusudi kwa nini Mungu alimpatia mwanaume. Baba ni kiongozi, kwa sababu Biblia inasema na mmeo atafanya nini? Atakutawala. Baba ni kuhani katika swala zima la kiroho. Baba atakiwa kuhudumia familia. Yaani tukianza na mke wake, atakiwa amhudumie mke wake kwa mambo matatu: mavazi, chakula, ngono. Biblia niliyosema hivi. Yaani mahitaji ya mwanamke ni matatu: ale, avae, ngono. Sasa la kwanza na la pili unaweza ukayafanya, ila la tatu linahitaji chakula. Ndio maana Mungu alimpatia mwanaume maagizo ya chakula. Kwa hiyo wapendwa, wanapoenda sokoni sio kwamba wamekiuka au wamepotoka, kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Nikauliza pia, ni wangapi wanaowathamini sana wafanyakazi wa ndani, yaani house girl, kiasi kwamba ije jua inyeshe mvua, akimchokoza mtu yoyote anaweza akawazimu kwa namna moja au nyingine, wanyoshe watu wanne. Swali ni kwamba house girl anakupikia chakula? Ndio. Yaani kama mama na baba ni wawili, wa kuogopa sana ni mama. Yaani mimi sasa hivi ninayemwogopa sana ni mke wangu, kwa sababu moja, yaani anaweza akaniua muda wote akibadilika, anytime ananiondoa. Na house girl hivyo hivyo hivyo, muda wote anaweza akaangamiza familia yote. Tumesikia Kenya watu wanateketea, yani house girl kaamua kuua familia yote. Yaani anaweza mkauawa kama vile umesafiri na akawazika akaendelea kuishi. Akija anasema hii nyumba ishauzwa. Kwa hiyo Mungu anasema ninamtunuku mshonaji wangu na mthamini mwandishi wangu, lakini mpishi wangu ambaye anajua vizuri kutayarisha chakula cha kuendeleza uhai na kulisha ubongo, mifupa na misuli, anachukua nafasi muhimu zaidi kati ya wasaidizi katika familia yako. Kama anayechukua nafasi ya muhimu kama mpishi. Sasa tunaona watu wawili, tunaona anayetoa hela kwa ajili ya chakula kinunuliwe na anayepika. Kama kwenye familia baba na mama wakiwa vizuri, yani wana ushirikiano, hata kama mna house girl ndani, baba kama anampenda mama, kwenda sokoni sio shida. Changamoto ambayo tunakutana nayo wanaume wengi, yani siku zote mwanaume anatamani kuishi na mke wake kama baba yake na mama yake walivyoishi. Yaani nikimwona mimi baba na mama walivyoishi, mimi natamani niishi hivyo hivyo. Sasa changamoto tunaoa wako tofauti. Kwa hiyo kwenye suala la chakula, mama kama yupo hana house girl, atakiwa kuwa makini sana, kwa sababu usije siku moja ukalalamika mume wako hakufikishi kileleni. Samahani, naongea na watu kidogo ambao wameoa. Kama hujaolewa au kuoa, iache kwanza hiyo. Unaweza ukalalamika kwa sababu moja, chakula kipo wapi? Unaweza ukalalamika watoto wangu hawana akili. Unaweza ukawa na mtoto ambao ukimwambia niletee chumvi analeta mwiko. Sasa hii yaani haijaanza hii baada ya kuzaliwa, ilianza toka baba anajiandaa kupata mtoto. Tunasema mama anajiandaa miaka 2 kabla hajapokea ujauzito, ila mwanaume anajiandaa maisha yake yote. Changamoto nayotukumba sasa hivi, yaani tunatamani ukishaoa, tunataka tuone mkeo mjamzito. Ni swali la mtu anayo kila siku, vipi? Ndio ilivyo, lakini kuna maandalizi ya hawa watu kupata mtoto. Jambo la kwanza ni chakula. Mama alikuwa apate chakula kizuri na baba chakula kizuri. Tumeshuhudia watoto wanaozaliwa kichwa kikubwa, na tumeshuhudia mtoto anazaliwa mgongo wazi.
Shida iko kwenye chakula. Kuna nukuu moja inayosema si kila chakula anachoomba mama mjamzito lazima apewe. Japo kuna mtu mmoja akasema, sasa mwinjilisti, mimi mke wangu saa 6 usiku kaniambia nimpatie chips, nitafanyaje? Nikamwambia sio yeye, wapo wawili, kuna aliyeko ndani yake anamforce na yeye mwenyewe anaitikia, lakini si kila anachokiomba mama mjamzito lazima apewe. Kwa hiyo tunapoingia sasa kwenye somo la chakula, tukianza na baba. Baba anatakiwa ale chakula gani? Naanzia kabla hajapata mtoto, alafu naendelea mpaka kwa watoto. Baba anatakiwa kula vyakula ambavyo vitasaidia apate zinki za kutosha. Nimesema nini? Zinki. Zinki ikikosekana, mwanaume anaweza akawa tahira ya nchizi. Takwimu zinasema wale wanaopiga punyeto muda mrefu, nisamehe kwa maneno makali, wanaofanya masturbation kwa muda mrefu anaweza akawa chizi. Kwa nini? Zinki inapatikana kwenye chakula na huwa haihifadhiwi kwenye mwili, kwa hiyo ikiwepo inatumika. Lakini pia atakiwa apate chakula ambacho kina mafuta, kitasaidia katika utengenezwaji wa mbegu. Vyakula hivi ni karanga, korosho, almond, mbegu za maboga, tende. Sasa kila moja na gharama zake. Tukaanza na almond, kilo moja ya almond ni 40,000 na kuendelea. Kilo moja ya korosho ni 20,000 mpaka 30,000 na kuendelea. Ila kitu ambacho kina gharama nafuu sana ni mbegu za maboga na karanga. Ukipata mbegu za maboga yasije nyingi sana, mbegu za maboga kiganja, karanga kiganja kwa siku, umeondoka. Ukiona na kusumbua sana, mtengenezee smoothie yenye mchanganyiko huu. Ila kama ni mwanandoa, ukiona mambo yamebadilika, usilalamike, natoa kwanza kosha. Sababu moja, usije ukaniletea kesi. Sasa wewe uniletea mwanaume wangu hakuwa hivi ananisumbua. Lazima kuwe na kiasi leo. Kwa hivyo ni vyakula ambavyo vitamsaidia yeye kuwa na mbegu bora kwa ajili ya kupata mtoto aliye mzuri. Lakini mama anatakiwa kujiandaa kwa ajili ya mfuko wake wa uzazi. Madini ya zinki naye lazima yapate, madini ya chuma lazima yapate. Sasa kuna changamoto moja kwa wanaume wa Dar es Salaam na akina mama, yaani tunapenda chips. Tunapomaliza kwa watu wazima, naomba nikazie chips inakuwa mbaya pale tu inapokaangwa kwenye mafuta. Kwa namna hii, mafuta ukiyakaanga mara ya kwanza yakapoa, ukayakaanga tena, hiyo tayari ni sumu, ambapo mara nyingi inakuwa changamoto sana. Yaani akina mama wengi wanaonea huruma akina baba kwa sababu moja, yaani anaona ametumia nusu lita kukaanga chips mara moja, alafu inawezekana yeye asile, napewa baba. Kuna kitu ambacho nakufanyia utafiti kila siku, kwa nini wajane ni wengi kuliko wagane? Ndio chai iweze. Kwa hiyo kama umetamani mmeo awe na afya njema na watoto wawe na afya njema, chips fanya kwa design hii hapa. Chukua hivi viazi visafishe, yaani viwe safi, usitoe maganda yake. Kama una rice cooker nyumbani, weka kwenye lile bakuli lake, weka maji, alafu ile plate ya juu yenye vitobo kwa chini, weka viazi hapo, alafu ule mvuke wa maji yaliyoko chini utaivisha vile viazi na visiive sana. Baada ya hapo, kama una oven unaweza ukavikausha, au unaona kabisa oven sina, weka chini ya sufuria mchanga, Alitengeneza hapa kuwe na chini mchanga, alafu juu uweke plate, alafu juu uweke moto. Na ule mchanga ukishapata moto, utakaosha vile viazi. Alafu kama unatengeneza saladi yako, unatengeneza inakuwa iko nzuri. Ila kama una oven unaanza kutengeneza kwenye rice cooker, unapeleka kwenye oven, unaweza ukafanya namna yoyote ile ukatengeneza chakula. Kwa kama wengine wanasema sio ni chips au ni viazi vilivyookwa, asio ni vinakuwa na lishe. Tofauti na hapo utaharibu. Mafuta mengi kwa mwanaume hayana afya, kwa sababu yanaenda moja kwa moja kuathiri mwili wake katika swala zima la mfumo wake wa uzazi, lakini pia katika afya yake ya moyo, kongosho na figo. Tukija kwa watoto, tunaanzia anaponyonya baada ya kuzaliwa. Mtoto anaponyonya, mama ya mbele akiwa mtoto mchanga inatoa maziwa ambayo yana protini nyingi, na wakati wa siku ya kwanza anakuwaga ya kama yellow, yana rangi fulani. Wakina mama wengi hawawezi kuyakamua na kuyamwaga chini, wanasema ni machafu. Sasa tukirudi kwa wanyama, siku za mwanzo wanasema haya maziwa ni ya nani? Ni ya ndama peke yake. Kwa nini? Yanamsaidia ili aweze kuwa na kinga nzuri, yana antibodies za kila namna, kwa yanamsaidia yeye aweze kuwa na kinga nzuri. Vile vile kwa binadamu, yale unayoona wewe ni machafu, akiyapata mtoto ndio kinga yake ya kwanza. Alafu ukija kwenye swala la unyonyeshaji, tunatofautiana. Mtoto wa miezi 0 mpaka miezi 3 anatakiwa kunyonya sio muda mrefu, lakini mara kwa mara, kuanzia dakika 15 titi moja unahamishia titi jingine, kwa dakika 30. Anatakiwa kunyonya kila baada ya masaa 2. Akifikisha miezi 4 mpaka miezi 6 anatakiwa kunyonya dakika 30 titi moja mpaka 45 unamhamisha. Ila akishanyonya anatakiwa kukaa masaa 4 mpaka 5, kwa sababu akishafikisha miezi 6 ataanza kula vyakula vyepesi. Kwenye vyakula vyepesi ndio kuna changamoto. Mfano, unaambiwa utengenezee uji wa lishe, ukachukua karanga, ukachukua ulezi, ukachukua mtama, ukachukua ngano, ukaweka aidha ni samaki au dagaa. Ukiweka samaki au dagaa, ile shombo mtoto hawezi kula. Changamoto nyingine, namna ya kuipika. Ukimlazimisha kwa sababu ana njaa na namna atakunywa. Ila hata kama ungekuwa wewe ukiambiwa hebu kunywa uji, yaani kila baada ya masaa fulani kunywa uji, huwezi kutumia. Kwa kinachotokea ndio kutengenezewa, kama unataka kumpatia dagaa au samaki, tafuta namna nyingine, ila sio kumwekea kwenye uji. Lakini pia kama umeweka karanga, ulezi, ngano na mtama, uji unapikwa kuanzia dakika 40 mpaka lisaa zima viive. Ukichanganya kwenye kuiva unatengeneza tatizo jingine. Hapo ni sio mpaka miezi 6, naanza 6 na kuendelea. Anapoanza hapo, muda wa kula unatofautiana, atanyonya mara mbili tu. Hapo atakiwa kula chakula chepesi na aanze kucheza taratibu. Sasa hapo wengi naona chemka, mtoto anaweza akalilia ice cream ukapewa. Na kitu kibaya kinachoharibu watoto ni hivi bigiji, ice cream na vitu vingine ambavyo hivi mara nyingi wanapewa daycare, na ukienda daycare ndio chakula chao. Na tumeenda mbali, wazazi wananunulia bigiji, wananunulia vitu ambavyo naona kabisa kwamba nikimpa hawezi kunisumbua. Yaani uko sahihi, lakini unampatia kitu ambacho sicho sahihi. Kuna kiona kipo India wanatengeneza, wanatumia nguruwe kutengeneza hivyo vitu. Unaweza kumwambia mwanao, sisi ni watu za Sabato, nguruwe hatuli, ila unampatia bigiji ni nini yenye nguruwe ndani yake. Kwa nini? Yaani inaathiri ubongo wake moja kwa moja.
Na unaweza kuona mtoto anakuwa mwili lakini akili yake haikui. Ushawahi kuona watoto wa namna hiyo? Yaani mwili wake ana miaka 3 lakini ni mkubwa, ila ule uwezo wake wa akili ni mdogo. Hata ukienda kwenye takwimu za taifa wanaofaulu sana, profesa mmoja akasema mtoto wa Magomeni Mbagala, yaani kusoma udaktari, wanasheria, changamoto sana. Labda amezaliwa Magomeni, Manzese, hiyo Mbagala, akapeleka sehemu nyingine kukaa, ila sio yale maeneo. Kwa nini? Kuna chakula, kuna makelele, kuna vitu vingi. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kula chakula ambacho kitamsaidia. Baada ya hapo anatakiwa kupatiwa matunda. Tunda lililo zuri sana kwa mtoto ni parachichi na nyanya, kwa ajili ya ukuaji wake. Kwanza inaongezea uwezo wa akili, pamoja na nanasi. Nyanya, parachichi, nanasi. Yaani fanya kila namna mtoto wako asiyakose, hata kama kwa wiki mara 2 au mara 3 itakuwa ni nzuri sana, hasa mtoto 0 mpaka 7, kwa sababu hapo tunategemeana ukuaji wake. 0 mpaka 7, uwezo wake wa kufikisha miaka 7, uwezo wake wa akili unaanza kufanya kung'amua kwamba hili liko hivi, liko hivi. Tofauti na hapo atengeneza bomu. Nafahamu kwamba mtoto ana changamoto zake nyingi sana, na kati ya kipengele kigumu ni afya, ni afya ya mama na mtoto. Ndio maana wanaosoma hicho kipengele wanapiga hela sana. Ni kigumu na kina mambo mengi. Ukienda kwenye watu ambao wanatakiwa kula chakula waongeze kinga ya mwili, mfano ukienda wodi ya watoto wenye kansa Muhimbili, kule jengo la watoto Mkororo, utakutana wanatengenezewa smoothie ambayo hata wewe mwenyewe ukikaa ukafikiria wanakunywa watoto au mtu mzima. Kwa nini? Anatakiwa kula vyakula vile vimsaidia na kinga ya mwili iliyo nzuri. Kingine, mtoto anapokuwa, anaponyonya na kula hivi, mtoto akianza kukua, akianza kuota meno, kuumwa ni kawaida. Na wala usishangae ukasema mtoto wangu anakufa. Akianza kukaa, kuumwa ni kawaida. Akianza kutambaa, kuumwa ni kawaida. Kwa nini? Kila hatua anayoifanya inabidi aongeze kinga ya mwili. Na ndio maana nasema mtoto ambaye hajawahi kuumwa ni tatizo. Yaani kama mwanao hajawahi kupata malaria, hajawahi kuharisha, ni tatizo. Kuna siku atakuja kuumwa, atakuwa sema anaitwa busted. Anapoumwa anatengeneza kinga ya mwili wake iwe nzuri. Lakini kubwa zaidi ninapomalizia, jikoni ni sehemu ya kuheshimiwa sana. Hata unapomwachia mtoto, inawezekana mama maziwa hana. Ndio maana nikasema chakula cha mama lazima kipate. Kama mama amejifungua maziwa ni machache, mbegu za maboga ni bora sana kwako, stafeli ni nzuri sana. Yaani ukipata stafeli ni bora kuliko mbegu za maboga. Maziwa yatatoka haraka sana, yatakuwa mengi. Kwa changamoto inaweza ikatokea mama kajifungua mtoto, mama hana maziwa, mtoto anahitaji maziwa. Mara nyingi ukienda hospitalini anapewa mtoto yale maziwa ya kiwandani, aidha ni Nido au ni kitu kingine. Kama mtoto alikuwa hajawahi kunyonyeshwa ndio kaanza na hayo, mara nyingi huwa anapata tatizo la kukoroma. Unakuta tunamuona anakoroma na ulimi unakuwa mweupe, unatengeneza utando mweupe. Ukienda kwa mtu ambaye hafahamu atakwambia mtoto wako ana fungus, utapewa dawa ya kuja kupaka kwenye titi, atanyonya. Mwisho wa siku ile dawa itaenda kwenye mapafu, atapata shida ya mapafu. Unaweza kusema ana pumu au ana shida nyingine ya mapafu, lakini shida ilianzia alivyonyonya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuendelea kujifunza kadri Mungu anavyotupatia muda. Bwana atubariki sote.
Tumruhusu aondoke. Swali la kwanza, ulimi una fungus. Uzuri wa Adventista wanapigaga maswali yaliyo karibu na ukweli. Kwa hiyo jitahidi. Swali lingine, Hilo umelisikia la mzee? Kwa nini nini? Chakula gani kwa mtoto mwenye nini? Ulimi wenye fungus.
Nimejitahidi kumfuatilia, lakini changamoto yangu ipo moja kwenye, lakini inapochomwa kwenye mafuta ndio inabadilika inakuwa chips, sio? Alafu umesema mafuta yale ambayo yanayobaki ndio yanakuwa ni sumu. Sasa iweje? Kwa nini mtu anahitaji ametumia mafuta ambayo tayari yako approved na TBS na nini kwamba yako vizuri kwa ajili ya afya ya binadamu tunatumia, kwa sababu mafuta, mwanadamu anahitaji mafuta sana mengi kwenye mwili, sio tu mafuta yale ambayo yanatokana na yale mafuta, lakini hata kwenye karanga tunapata mafuta pia, kwenye nyama tunapata mafuta. Umeona? Sasa mafuta ambayo natumia, lakini pia ninapomaliza kuyatumia ndio yanakuja yanakuwa na madhara. Kwako wewe ni kwa maelezo uliyoyatoa kwamba nisitumie kabisa chips kwa sababu zinanipunguzia, zinanipa madhara mimi. Nimetumia kwa mafuta yale ambayo yako approved na TBS kwa mara ya kwanza tu once nikala hiyo chips au ndizi, lakini nikamaliza nikaachana nayo yale mafuta, itaniathiri?
Okay, nadhani umelisikia. Umelisikia? Swali ni kwamba tuyaache mafuta. Swali lingine yanatutosha kuyajibu. Hiyo hapo
Mzee, nikimchukua mtoto kama wadada pale, kikawaida haturuhusiwi kumtibu au kumpa dawa za kali, hiyo ndio kumtibu mama yake. Yaani nikimkuta mtoto ambaye ana fungus, nitakiwa nimtibu mama yake kwa sababu moja. Cha kwanza, yaani mtoto anayenyonya kupata shida ya fungus, yeye kama yeye inakuwa ana ananyonya, ambaye tunasema 0 mpaka 6 ni kunyonya tu. Dalili ya kuwa na fungus maana yake kinga ya mwili ipo chini. Sawa. Kwa unachoanza nacho yeye ni kupandisha kinga ya mwili ya mtoto au fungus itaondoka. Nimesema kama ametumia maziwa mara ya kwanza kabisa mtoto, mama kajifungua kwa operation au maziwa yakashindwa kutoka, option ya kwanza atengenezewa maziwa ya dukani. Akiyatumia mara ya kwanza, wengi wao, si wote, wengi wao huwa wanapata ulimi unatengeneza utando mweupe kama fungus. Wengi wakipeleka hospitalini, daktari anaweza kuambia ni fungus. Na Tanzania tuna tamaduni ya kuenda moja kwa moja kwa daktari, tunaenda duka la dawa. Mwangalie mwanangu alivyo, ulimi una utando mweupe. Mama sana anakuambia huyu ana fungus. Tunakupatia dawa ya fungus ya kupaka kwenye titi, ili anaponyonya ile dawa aichukue. Ni kosa. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo hapo anatakiwa apewe, yani chakula gani sasa apewe? Kwa hiyo ni kwa mama.
Ndio naenda huko, naenda huko. Cha kwanza, mama lazima apewe chakula ambacho kitapandisha kinga ya mwili ya mama, kwa sababu anashia na mtoto. Vyakula vyote vyenye vitamini C, D, K, hasa jamii ya matunda.
Umesikia?
Sawa, matunda yote jamii ya michungwa anaruhusiwa kupewa, lakini pia akipata nafaka, mbegu za maboga au korosho, kwa sababu ina zinc ambayo inasaidia kwenye kinga ya mwili, itakuwa vizuri. Lakini kama hali ni mbaya zaidi, akipata mama atakiwa kunywa mlonge asubuhi na jioni, mtoto ataupata kwenye maziwa na itamsaidia mtoto, ila sio kumpatia direct moja kwa moja, kwa sababu moja, kazi ya ufanyaji kazi wa dawa unatakiwa unategemea vitu hasa viwili, figo ya mtoto na ini la mtoto. Kwa sababu ana umri mdogo, figo yake na ini lake hawezi kuchakata kazi ngumu ya dawa. Ndio maana ukienda hospitalini, mtoto mdogo anapewa dawa ya maji, apewe kidonge. Kwa nini? Ufanyaji kazi wa ini na figo zake hazijafikia kile kiwango cha kuchakata ile sumu. Sumu hivi itoke na sumu hivi ifanye kazi. Tunanielewa? Kwa lazima tuboreshe chakula kwa mama. Tukija kwenye swali la blaza, chips.
La mafuta chips.
Kuna mdahalo mkubwa sana kwenye swala la chips.
Vyema.
Nimesema hivi, kuna mafuta yenye rehemu nyingi na kuna mafuta ya rehemu ndogo. Mafuta yaliyo safi kwa ajili ya miili yetu ni mafuta ya mimea. Ila kinachotokea kwa wazalishaji wa siku hizi, anaweza akachukua mafuta ya wanyama akachanganya mafuta ya mimea.
Akayaita alizeti.
Yeah. Yaani kuna alizeti za aina nyingi sana. Hata ukiangalia, yaani ukichukua vyote ukafanya surveillance, utakutana na kitu ambacho kila mmoja na rangi yake. Ukaweza kuambia haya yalitumika joto kubwa, joto kidogo, lakini kuna uchakatuaji. Kwa mimi na discourage matumizi ya mafuta ya wanyama sababu ya rehemu nyingi. Tukija kwenye mafuta kama mafuta, nimesema ukiachemsha mara ya kwanza uko salama, ila ukiarudia ni cancerous, yani anasababisha kansa ya aina yoyote ile, eza ya utumbo, ya koo, sawa, na kansa za aina nyingine. Lakini pia kama ni mwanamke, wakati unapoendelea kutumia chips, kama unataka kunenepa, umepiga chips tu kila siku kwa mwezi huu, anabadilika. Kwa nini? Mungu alivyotuumba katika tumbo la mwanadamu, kama tunaita kuna greater omentum na lesser omentum. Upande wa huku kuna mafuta machache, ila hapa kwa wanaume kuna mafuta mengi. Kwa dalili ya kwamba wewe umenenepa mwanaume, hatuangalii makalio, tunaangalia hapa na huku
Okay.
mashavu na hapa. Yaani wewe dalili ya kwamba wewe umeanza kunenepa, tumbo linaanza kutokeza. Kinachotokeza kwamba mafuta mengi yaliyoko hapa yameanza kuongezeka zaidi. Sasa kwa mwanaume kinachoathirika, kinaathirika uzalishwaji wa mbegu za kiume, ila kwa mwanamke kinachoenda kumwathiri sana, anaathirika hasa kwenye mfumo wake wa uzazi, lakini zaidi kwenye matiti. Mwanamke mnene ana hatari ya kupata kansa ya matiti kuliko mwanamke mwembamba. Kwa hiyo mafuta unayoyatumia, ndio maana nikasema yaani hii tu kaitengeneze, kwa sababu ukitengeneza vizuri itakuwa iko vizuri sana. Hiyo watengenezaji. Na kama basi umeamua kutumia mafuta, hakikisha mafuta ni ya nini? Ya mmea, na usitoe maganda yake. Nikisema usitoe maganda, na maana hii maganda yatakuwa na nyuzi nyuzi. Nasema nyuzi nyuzi kwenye tumbo ni fagio la uchafu. Unapoitumia nyuzi nyuzi zitakuwepo, kwa sababu viazi tabia yake kubwa ni kunyonya mafuta mwili. Na wanasema chips hailiwi ya baridi. Kwa nini? Ukiacha itakuwa ya baridi, maana yake mafuta yatatoka, ndio? Lakini hainogi, wanasema mdomoni haiwezi kanoga. Kwa hiyo inaliwa ya moto moto na yale mafuta yake yakiwa mengi. Ukiyatumia hata kama ni mafuta ya mmea, kadri yanapokuwa mengi mwilini yanaleta nini? Madhara. Yeah.
Maana alipokuwa anaendelea ni kumgusa mwezeshaji sasa. Maana anasema hapa. Kwa hiyo anakoelekea ni kupoteza nafasi.
Mwalimu, huu ni wimbo mfano. Uongeze
Jamani.
hata mwili kwa kuwa unaona ananenepa sana.
Nikuruhusu mwishoni. Kuna mada hapa nataka tuichokoze tena. Haya maswali haya.
Mwalimu, ile haitotosha. Bora andae next maybe mwingine awe na umuhimu.
No. Naomba tukubaliane.
Tunaweza tukaongeza swali hapa.
Bado ukienda nendeni kwa wale wanaosaga nini? Mafuta. Yaani kijiko kimoja cha mafuta unaweza kukuta ni zaidi ya kilo 1 ya alizeti au mbegu ya maboga. Si unanielewa? Sasa mbaya zaidi, soda ya Fanta ina vijiko 12 vya sukari. Na wewe unakunywa 2 kwa siku. 12 mara 15 ni 150. Kwa hiyo umekula miwa kama 150. Mwanaume uko vizuri, mtoto wa kike uko vizuri, unakula. Kesho na kesho kutwa umekikalisha kitoto, tulia, hakitulii. Unaanza kusema hivi kimetoka wapi?
Hiki kitoto umesahau jinsi ulivyokula, jinsi ulivyojiandaa, kilivyopatikana, kimepatikana kwenye shari, kimelelewa na aina nne ya mausigeli, wa Iringa, wa Kigoma, wa kana mchanganyiko kama usigeli, utacha kama nne. Changanya hapo, umetoka hapo. Yaani unakuta mtoto ni vurugu mechi, anakuja kanisani, yaani yuko halo, mnanielewa lakini vizuri? Ni sisi kuamua, sisi hapa, sisi. Ni vizuri sana ikiwezekana, kama itawezekana, hatutawafuata nyumbani kuwachapa viboko, wala hatutatembeleana kwa ajili wewe tuone vijiko hapa viko vingapi. Hatutaacha yale mafuta ya samaki ambayo yanachemsha kila siku mafuta mpaka yanageuka meusi, yako nyuma ya kisefuria, yamewekwa kwenye kona tayari kwa ajili ya kuchemshia samaki watakaoletwa na baba next time. Yaani mpaka hata kisufuria chenyewe cha kuchemshia kinaomba po cheusi, na mmeamua muhamishe muweke kwenye kiplastiki, si umenielewa? Na mmeyaweka mafuta ndani ya plastiki, nayo plastiki nayo mafuta yalikuwa ya moto, kwa hiyo yamechukua ile nini, si mnanielewa? Ukiyaona mafuta yamekaa kwenye engo tayari kupokea samaki hapo. Changu wamekuja sato kutoka Mwanza, Sangala, ukabadilisha na wengine ukachemsha hapo. Watoto wanabaki akili, unaanza kusema kwa nini watoto wetu wa saizi Mungu aliwaahidi kuwa vichwa, saizi hawawi vichwa wala hawawi mkia, wako hapa katikati, ni kiuno mgongo, wako hapa. Mungu alisema watoto wenu watakuwa nini? Vichwa. Lakini mbona hawawi vichwa? Ni mabega. Wa 15 kati ya watoto 40. Na wesi enough, mpaka shuleni kwetu, mashule yetu yote tutakufa soon, ila Mungu hataturuhusu tufe mpaka tumetoa ushuhuda.
Asante. Na pointi mbili za mwisho. Ya kwanza, Mungu alipompatia Adamu mboga za majani alikuwa na maana kubwa sana. Hakuna mwili wa mwanadamu ambao unaweza ukaishi pasipokuwa na madini na vitamini. Kuna madini ya magnesium ambayo hayo ukiyakosa mwili wako utakuwa dhaifu siku zote, kwa sababu utakosa pia ladha ya chakula, yani ile hamu ya kula utakuwa nayo, kwa sababu inahusika moja kwa moja katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini mboga za majani zisiive sana, zisiive na maana hii, mboga majani inatakiwa kubaki na ukijani wake, yani.
Huo msumari wa mwisho sihusiki nao. Upikaji mbaya na kaurudia zaidi ya vitabu 4. Wakina mama, halo, punga mkono wakina mama. Mimi nawaheshimu sana. Wangapi wanaomba kabla hawajaanza kupika? Yaani kabla hujaanza kupika unasema Mungu saidia hiki chakula kikawafae watu wa nyumbani kwangu. Au unasema kuna ombi la general. Kuna ombi lile la general. Lile la general linakuwa la asubuhi eh? Hapana. Najua mzee umeleta debate. Mama, andaa point. Kesho tunaanza tena hiyo. Kibwagizo tunaendelea. Sasa hizi tunaenda kwenye maombi. Kuna boksi la maombi liko hapo. Sijajua kama umeandaa karatasi kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Kuna maombi ambayo tunaweza tukasema kwa kweli hatuwezi kabisa. Yaani mimi nawaambieni watakatifu wa Mungu, hatuwezi sisi. Mungu katuepusha kwa mengi. Tukianza kuhesabu makosa, wakati mwingine Mungu katubeba. Mama wake anasema wapo watu badala ya kuleta chakula mezani wanaleta sumu.
Nini ninachokiomba watakatifu wa Mungu? Hatutawatoa wa vijana wetu, watoto wetu kwenye karne ya teknolojia. Hatuwezi. Hello. Kwa sababu lugha yao kubwa sio Kinyakyusa, sio Kijaruo, wala sio Kipare, wala sio Kigita. Lugha ya vijana ya sasa hivi na watoto wa sasa hivi ni teknolojia. Nini tutakachokiweza wazazi kukiweka ni kuwafundisha namna nzuri na matumizi na kiasi na uchaguzi bora wa hizo vitu vya teknolojia. Mnanielewa? Ila kuwatoa hatutaweza. Tutakaa na watoto wetu kuwafundisha. Na naomba hatuwezi kama hatuna Mungu. Wazazi mnanisikia? Wazazi mnanielewa? Watoto wetu wako mbali, wengine wako kwenye masekondari, hatujui wanakulaje, hatujui wanaishije. Kuna watoto wanachukuliwa na magari, wako kwenye mashule yetu, hatujui. Kinachotuokoa, watakatifu wa Mungu, naomba yote muyasahau, lakini hili mkilikumbuke, magoti yetu ndiyo yatakayotuokoa. Hatuna jinsi, kwa lugha, kwa dunia tuliyofikia, hatuwezi. Na ndiposa nasema usimwambie mwenzako hajui kulea. Jaribu kumwambia mwenzako kwamba naomba tusaidiane kulea watoto, tushirikiane wapendwa. Na tukiwa na Mungu, kwa hilo tukiwa na Mungu, nawahakikishia mnaweza mkawa humu ndani, jambo likatokea nje, Mungu akashindwa kukunyanyua wewe, akamnyanyua mzee. Akipita huko anawaambia watoto wenyewe mnafanyaje? Akawaokoa. Sisi wenyewe hatuwezi kama hatutashikana mikono. Yanatisha mengi ya watoto, mengi. Na ndio maana jambo la kwanza nililokuwa nimelileta leo kwenye mambo ya kufundisha, mambo ya njia za kufundisha, ni kujua majukumu tulionayo. Yako sita tu, na yumkini matatu ukianza kuyaangalia hayaeleweki. Mafundisho yako mama, baba hayatakuwa na mguso kama utatenda dhambi nne. Hizi dhambi nne ukitenda, hata utaongea kwa sauti kubwa, hakuna mtoto atakayeweza kusikia. Dhambi ya kwanza, ukivunja Sabato, usitegemee utakuwa na sauti kwa watoto wako. Fanya ufanyalo, hakikisha Sabato unaitunza, kwa sababu Sabato ni moja kati ya mambo matakatifu. Kamwe usiiguse. Waache watoto waondoke ndani ya nyumba yako wakijua kabisa huyu ibada usimguse. Na Mungu anachukia kweli dhambi zote, anaweza akawa na rehema, lakini sio dhambi ya kuabudu vitu vingine. Sabato ni ibada ya Mungu. Na ndio maana nawaonya na nawashauri watu wengi tusijiingize huko. Na wakati mwingine nawashauri hata wazee, tafadhali vikao vya Sabato tuviache. Na ndio maana kuna kauli moja ngumu ambayo kwa mara nyingi zote naisema, ni heri ukae, ni heri ukae gizani na Mungu, heri ukae kwenye matatizo na Mungu, heri kanisa lisikue na Mungu, lisikue lakini liwe na Mungu, kuliko likawa na fahari nyingi bila Mungu. Ni heri kanisa lionekane limedumaa lakini lina Mungu, kuliko likaonekana linafanikiwa bila nani? Mungu. Dhambi ya pili, uzinzi. Mzazi ukifanya uzinzi, uzinzi tu, utakemea hata mijusi iliyoko ndani ya nyumba yako itagoma kukusikiliza. Ukifanya uzinzi. Lakini ukiisha kuwa na Mungu na hauna uzinzi na unaheshimu Sabato, yani hata mtoto.
Akawa amefanya uzinzi, akiingia ndani, akikutana na macho yako, itakuwa kama mwali wa moto ukimuunguza. Na yeye utamsikia kwa sauti yake kabla hata hujamuuliza, Baba nisamehe. Yanatugusa. Na nikiongelea swala la uzinzi, siongelei swala la kutoka nje, naongelea hata swala la wewe na mke wako mnaweza mkafanya uzinzi ikiwa hamjamshirikisha Mungu katika tabia iliyo njema ya kufanya hilo tendo. Maana ni takatifu, ndoa ni takatifu. Dhambi ya tatu, zaka na sadaka. Usipotoa zaka na sadaka hautaheshimiwa. Unajua ninachokisema hivi, nasema kwamba kwa ufupi, usipomheshimu Mungu hata watoto wako hawakuheshimu. Ila ukimheshimu Mungu, Mungu atafanya watu wote wanaokuzunguka wakuheshimu wewe. Na dhambi ya nne, usengenyaji na fitina. Hizi dhambi zinammaliza kabisa mzazi na anaonekana hana maana. Utamuonyaje mtoto wako ambaye alikukuta unamsengenya mzee wa kanisa? Kesho atakusengenya. Utajikuta unapendelea watoto, utajikuta unafanya dhambi zingine kirahisi. Jukumu la mzazi ni kufundisha. Jukumu la mzazi ni kuadibisha, ni kuadilisha, ni kutiisha, ni kupenda, ni kuhudumia. Majukumu ya mzazi. Na huwezi kufundisha kama hujui mafunzo. Ndio maana tukasema saikolojia iko hivi. Mtoto 0 mpaka 3 anajifunzaje? Mtoto 4 mpaka 6 anajifunzaje? Mtoto 7 mpaka 9. Nenda katafute, lazima uwe na content. Namletea mtoto wangu nini? Ili uweze kumwelewesha mtoto. Mama soma, unapopakua, unapoosha vyombo, mtoto yuko na hapa sijatoa. Natoa kesho, nitajitahidi kuleta namna ya kuadhibu watoto au Jumamosi mchana. Lakini nilikuwa natamani nikuletee mpaka mtoto aliye tumboni ana kazi za kufanya. Aliye tumboni ana kazi za unapoenda kudeki mwambie baba au mwanangu twende tukadeki. Anza kumzoesha kuielewa kazi. Mafunzo unamfundisha mafundisho gani? Nimeweka mafundisho 15, yako mengi. Leo kwa walimu tumeona zaidi ya 40. Kuna fundisho la kwanza, kanuni za afya. Kanuni za afya ziko kama tatu. Kuna New Start ambayo sasa hivi tumeiweka kwenye celebration. Celebration ya kwanza, zile celebration zile zote herufi ni kama New Start. Celebration inaanza na choice. Watoto wetu tuwafundishe uchaguzi bora. Unamkuta mtu ambaye alitakiwa kuwa fundi gereji, lakini sasa hivi ni daktari. Mmewahi kukutana naye? Mmewahi kukutana na fundi gereji daktari? Ila kwa vile alipata A zote anaenda udaktari. Sikiliza anavyohudumia wagonjwa. Lete mkono, usinisumbue. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kazi. Lete mkono. Wewe. Ananawa baada ya kula, ananawa akitoka chooni, ananawa akitoka kucheza, ananawa akiamka. Hizo zote tunaziita 5 critical time. Mama, jihusishe. Soma. Wewe ni headmaster, wewe ni academic master wa nyumbani kwako. Home school. Huyo mtoto huyo unayemshika huyo anatakiwa afundishwe yote hayo. Kanuni za kiroho, tupige magoti. Jamani, ngoja niwaambieni, kuna vitu ambavyo naviona kwa watoto wako ready kusikia, yaani wako tayari kufundishwa, ila mfundishaji hayupo. Unaenda kwa watoto, unafika kwa watoto, umekaa kwenye yule mhubiri kwa watoto anasema tupige magoti, wewe unaangalia hivi, eti kagauni ka shilingi 50,000, unaogopa kupiga magoti chini. 50,000. Wewe na Mungu nani? Akikuondoa hapo kagauni kako atavaa nani? Piga magoti, maana huyu mtoto anataka kujifunza. Acha kuogopa.
Hiyo nguo inaisha, hata usipoinunua inakwisha. Piga magoti, mtoto aone jinsi ulivyo na adabu mbele za Mungu. Wakina mama, pigeni magoti. Eti nimebeba mtoto. Mimi kuna sehemu nyingine naambia niletee mtoto. Leteni wote ambao mnaona watoto wanakuja, na wabeba hapa na wanapiga magoti. Kanuni ya ibada, kanuni za mahusiano tuwafundishe, kanuni za uchaguzi, kanuni za mezani, kanuni za uvaaji, kanuni za utofauti. Mtoto hii kanuni haifundishwaje? Jamani, utofauti wetu ndio umoja wetu. Hata haya matofali ya ukuta huku yanatofautiana. Kuna mtu mwingine akitofautiana na mtu katika mijadala anahisi kama yule jamaa hana adabu. Hapana, kwani lazima awe sawa na wewe? Mimi ni kwa sababu tangia amekuzwa hajakuzwa kutofautiana. Mfundishe. Ni halali huyu kutokuwa sawa na mimi. Kwani lazima uwe sawa na mimi? Tumetoka mazingira tofauti, tumelelewa tofauti, tumeishi tofauti, tumesoma tofauti, lakini utofauti wetu ndio umoja wetu. Somo pana sana hili. Yaani mtu akiongea kwenye baraza eti mpaka uichukue useme asante sana, ndio anajisikia vizuri kwamba naye ni mjumbe. Ukikataa mimi wananikwaza. Mimi kila nikiongea point hawaikubali isipokuwa ya mzee fulani. Sio pumba, haijaja sehemu yake. Ndio maana tunasema hakuna mtu ambaye hafai ila amekaa mahali pasipo pake. Yaani kila mtu anafaa. Hata Mwakalonge naweza nikafaa na nisifae kwako. Kuna kanuni za kazi na uwajibikaji, kanuni za adabu na nidhamu, kanuni za kujitawala, kanuni za maisha. Hizi kanuni zote ni masomo ya kuwapa watoto wetu. Saizi tuna kilio, ngoja niwaambieni, tuna kilio. Kumwajiri Mwadventista Msabato ni kutaka kuleta commotion ndani ya kampuni yako. Wanakosa adabu na nidhamu na kazi na uwajibikaji. Kila nakopita ni debate. Vijana they are after money kuliko hata performance. Alafu tunaliangalia hili jambo tunalichekea tu mzee. Kwa nini tusiwafundishe vijana fanya kazi? Pesa zinakuja baada ya wewe kufanya kazi. Mwambie mtoto wako tangia akianza kuzaliwa, na mashauri juu ya wakili anasema mtoto wa miaka 7 asipewe hela mpaka amefanya kazi. Sisi tunaweza. Ngumu hiyo. Hata hapa mwenyewe naona macho yanasema hapo umezidisha. Nenda watoto waanze kufanya kazi. Ndio maana wengine sasa hivi wanatusubiri tufe. Yaani sasa hivi wanakuombea mzee Mwakipesile, lini atakufa ili angalau hivi vitu nilisi. Maneno gani haya? Kuna mzee mmoja alimwambia mtoto wake, sikiliza mwanangu. Alikuwa na gari kama 6 ziko nje, ameinvest muda mrefu. Akamwita kijana wake akamwambia, kijana, kulikuwa na mvua inanyesha, radi zinapiga. Akamwambia, sikiliza, naomba utoke kwangu. He? Baba, nimekukosa nini? Nimesema toka nyumbani kwangu, katafute mji wako. Baba, mbona sijakosa lolote? Nimesema toka. Unajua watoto wa kiume alichokimbilia, akakimbilia kwa mama. Mama, mbona baba ananifukuza nyumbani? Mimi nimemkosea nini? Mtoto, mama akaja, we baba umechanganyikiwa, toka. Mimi ndio nimesema ondoka nyumbani kwangu. Sasa mimi nitafanya, toka nyumbani kwangu. Mama anaanza kumbembeleza baba yake, mume wake, naomba huyu ni kijana wetu, atatoka wewe. Atatoka vipi? Akaingia ndani baba, akatoka na vitu hivi, mwamvuli na koti. Safari. Mtoto anatokomea kwenye, haamini kama amefukuzwa. Halo, kijana unayekaa kwa watu, kama uko hapa, toka kwa jina la Yesu kabla hujafukuzwa.
Mimi nakusaidia kabla hujafukuzwa toka. Utaanza hivi, nikiwa mwanaume au mwanamke wote tunatoka, wote toka. Baada ya miaka 4 mtoto anarudi anamshukuru baba yake, nilikuwa nalemaa baba. Msizanie mnawapenda sana. Hata mpirani wakiona nyuma kumebana, mbele kumebana, wanarudisha mpira kwa golikipa. Tuwafundishe watoto wetu, nenda katafute maisha. Akishindwa si anarudi hapa ni nyumbani? Anarudi, baba nimeshindwa. Amna shida, jipange kwa ajili ya kuondoka. Biblia yangu katika Maombolezo 3 mstari wa 27 inasema ni vema mwanadamu aibebe nira wakati wa ujana wake. Mzee, wewe ulitoka ukiwa na miaka mingapi nyumbani kwako?
Piga wakati wa mtoto.
Unaweza kukuta alivyoingia form 1 tu hakurudi tena. Alivyochaguliwa tena form 1 za kule zilikuwa sio za kata. Unatoka Mwanza unapelekwa Iyunga, ukitoka Mbeya unapelekwa Kigoma au Mtwara, afu ndio bye bye.
Hakuna naye kupeleka.
Juzi nimewasikia nasema eti kwamba siku hizi kwa nini mtoto wa darasa la 7 ajitegemei? Mwalimu akawatetea akasema ni wadogo. Hapana, sio wote waliokuwa wanaingia shuleni wakiwa wakubwa, wengine walikuwa nani? Wadogo vile vile. Brother, mother, my father, waacheni watoto wajitegemee. Nini? Unamuuliza kijana kama huyu mkubwa, godoro na kitanda, unaanza kununua nini? Ay, kitanda. Au tuwaulize hapo, una sufuria moja unaanza kupika ugali mboga, ugali, kwa sababu hawajui hata priority, hawajui hata priority. Kuna kanuni za maisha, kuna kanuni za mafanikio. Kuna mtu akipata mafanikio, na saa hizi kuna watu ukipewa milioni 10 unafanya nini? Anachanganyikiwa, hajawahi kuzishika, na huenda anaweza kafanya kitu cha kipumbavu kabisa. Plani na hela, nini kinakuja mzee? Kinaanza nini? Plani na hela kinaanza nini? Sasa kama huna plani, si unaota ndoto? Kanuni za uongozi, kanuni za maadili, kanuni za utoaji. That is universal. You give in order to receive and you receive in order to give. That is universal principle. Ndio maana tunatoa carbon dioxide na mmea unatupatia nini? Oxygen. Kwa hiyo unapofundisha lazima uangalie hivyo vitu. Kwa hiyo tunaangalia hilo chati kwamba unapomfundisha mtoto wako anafundishwa nini akiwa na 0 mpaka 8, masomo 12 hayo, masomo ya kuanzia atafundishwa kunawa mikono 0 mpaka 3. Na wazazi wengine tumekuwa yani tunashindwa kuwaruhusu watoto wajiexpress. Unamuuliza jina lako nani? Mama ameitikia Beatrice. Wewe ndio umeulizwa? Kwani mimi sijakuuliza, sijakuona wewe? Napomuuliza mtoto nampatia ile self expression, anaanza kujieleza ye mwenyewe. Mtoto akipanda mpapai akaumwagilizia ukamea ukatoa mapapai, yule mtoto katika maisha yake, kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya result oriented, ataona kabisa hey, na mimi Mungu amenisaidia, nilipanda mpapai ukafanya nini? Miaka 4 mpaka 6 anadondosha sahani ili kujua tofauti sahani ikivunjika inavunjikaje. Na kikombe na plastiki haijavunjika. Ndio maana nasema ukiisha kuwa na watoto 4 mpaka 6, sebule yako ni safi, kampime mtoto wako akili. Anachukua mayai anadondosha chini, anasema ni vitenesi au ni nini? Akivunja kama nusu tray au tray zima, atajua kwamba hii sio nini.
Jikata wewe. Jeshini tulikuwa na wimbo mmoja. Yo mama, yo mama, mtoto analilia, mtoto analilia jeshi, mwache akaone kichura taruka. Yaani tulikuwa, wale wanaume walikuwa wanatusaidia kutuondoa uraia. Yaani anaweza akakupigisha push up, hajui kipindi kile walikuwa hawajui Kiingereza. Utasikia up juu, up juu. Ole wako sasa useme up juu, up juu. Uanze kusema sio ni juu hiyo. Sasa unataka kujua mimi silijui Kiingereza, eh? Atakubebesha mitofali mpaka ukome. Kwa hiyo wewe ukishajua ni juu ni juu ya hapo juu, unaenda tu up juu, up juu. Analizika kwamba ameongea Kiingereza. Lakini jeshi ilikuwa inatusaidia. Sasa hizi jeshi wanaenda na vimemo. Mtoto wangu ana asma, mpokee. Mfundishe kunawa uso, nyakati tano muhimu ambazo nimewatajia: kutunza mwili wake, kunywa maji safi, kutambua uchafu, kutotukana, kukarimu, kuomba, kumfanya Mungu kwanza, lakini kumwambia tutakufa siku. Siku wanapokuja kujua ukweli watatudharau. Mfundishe mtoto masomo yote ya dunia hayo hapo yanaendelea. Mfundishe kujihudumia, kuoga mwenyewe. Anaweza akaoga, akaingia bafuni akaoga, ukamkuta bonge la tabaka liko huku mgongoni. Unasema sasa mwanangu, mikono haikufika huko unapooga. Hata hapa nikiuliza hivi, tukioga tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi kuoga? Hapo mnajifungiaga wenyewe humo bafuni. Mnaanziaga wapi? Na mbili. Naomba ukunje hiyo kanga. Wanashindwa kupanga chumba chake, kanuni za usafi, kujitambua, kutambua dhambi, vitu vituumizavyo na kujithamini. Unakwenda miaka 7 mpaka 9, masomo yote ya 0 mpaka 6, lakini unamuongezea na ibada. Unakuja unamfundisha magonjwa, kusaidia wengine, kujitunza, kanuni za maisha, kanuni 15 ambazo nimewaonyesha pale juu za usafi, kanuni za mezani, kanuni za mezani mnazifahamu? Hiyo unajua mzee wa kanisa woga tunachukuliaga sijui kuna watu wengine niliwahi kuona mtu mzima kabisa, mwadhiri mwenzangu anakula hivi. Niliogopa maana siku hiyo mimi ndiye niliyempatia chakula, nilimpatia karanga tu, nikasema tafuna mwenzangu. Yaani sikujua kama taya zake zimekatika. Naanzia wapi kumfundisha mtu mzima huyu mimi? Nikamwambia tu, nikambonyeza bwana mdogo, yaani tafuna ukiwa hivi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hapo sasa anaongea kwa sauti mpaka mimi mwenyewe naogopa, naambia mbona nimekuambia kwa taratibu? Kumbe rafiki yangu wa upande wa pili sasa huyu amezoea hajui kula. Inafika hatua mtu unaweza kukuta habari za saizi. Jamani, mnanielewa? Ni vitu vidogo lakini vinatuathiri, si mnanielewa? Eh? Ustaarabu wetu ni kupenga makamasi kuyaficha mfukoni. Ni kweli? Kwani wote hatufanyagi? Unayakusanya, unayakusanya, unayabana mfukoni. Ndio ustaarabu. Yaani tunatakiwa kuwafundisha madhara ya vitu 5K, sifa za jinsi yake, mfundishe. Na hapo huwa nawaambia wakina mama, mtoto wa kiume anampenda mama, mtoto wa kike anampenda nani? Ni jukumu la mama kumrudisha mtoto wa kiume kwa nani? Maana tafiti zimeonekana mashoga wengi wamekuwa ni wakina mama wengi wamechangia kwa watoto wa kiume kuwa mashoga. Kwa sababu mtoto wa kiume anapofanya vile vitu mama yake anavyovifanya, yeye anajua anamplizi mama. Ndio unakuta mara anapaka naye lipstick. Wengine wameshare na mama zao mpaka mafuta ya kike.
Ni jukumu la mama kumrudisha mtoto wa kiume kwa nani? Kwa kumwambia wewe ni mwanaume, hivi vitu havikufai. Kwa sababu unampenda, ataanza kuact kama nani? Mwanaume. Vivyo hivyo na mama baba, ni jukumu lako kumrudisha mtoto wa kike kwa mama yake. Wewe ni mtoto wa kike, ni rafiki yangu, nakupenda, ila ni mama. Jifunze kupika, jifunze kufua nguo ndani ya nyumba. Yaani natamani huo, kwa sababu limetoka kwa rafiki yake, atalitendea kazi. Mfundishe mtoto uwajibikaji, kujali wengine. Mfundishe miaka 10 mpaka 12, masomo 0 mpaka 9, yote fundisha mambo matakatifu, mabadiliko ya mwili ndio muda wake wa kumfundisha. Siku moja utabalehe, siku moja utabadilika. Ukibadilika unakuwa 1, 2, 3. Mfundishe. Mama mmoja kaja kunikimbilia, mtoto wake wa kiume amemwambia mama haishuki, ameamka asubuhi haishuki, anamwambia mama yake, ona sasa haishuki, haishuki, sasa mimi nifanye nini mama? Sasa mama alipoona akaiogopa, sasa ngoja mwalimu, naomba unisaidie. Sasa kama haishuki mimi namwambiaje? Watu wazima nadhani mmenielewa nini haishuki eh? Haishuki. Ni wakati ambapo baba ana take place. Tunaenda kwenye maombi. Tuna jukumu la kufundisha tabia njema. Tuna jukumu wapendwa. Tusinyamaze kimya na hizi lesoni zetu za sheria na neema. Lakini kuna mambo magumu yanayokusumbua, magumu sana juu ya malezi. Naomba leo iwe siku ya maombi, na hatutaomba tena. Utabaki kuomba wewe na Mungu wako na watoto wako. Leo tutasaidiana. Chukua karatasi lako, andika. Juzi tuliomba, Mungu anataka unataka nini kwa mtoto wako? Leo tunaomba Mungu akusaidie katika malezi bora. Yaani hata kama ulisahau, nampenda Mungu wangu, yuko tayari kurekebisha yale tuliyokosea. Yaani hilo nalipenda sana. Na akinyamaza, usianze kusema imani yako ikatindika, ukaanza kusema no, Mungu hajaona. Ameona, ila anataka kijana ajifunze. Unajua, najifunza sana kwa Samsoni. Mama alifanya kila njia yake, baba alifanya kila njia yake. Samsoni alipoenda kuoa Timna, nani wapi, kwa Wafilisti, aliulizwa na baba yake, hujaona wanawake ndani ya Israeli? Mtoto alisemaje? Nimeona, lakini Delila nimependezwa na. Hajampenda ila amependezwa. Afu mwisho wa siku anasemaje? Anasemaje? Mungu, ukisoma tena pale chini, anasema hivi, Manoa hakujua ile ilikuwa imetoka kwa nani? Mungu alikuwa anataka sababu ya ugomvi kati ya Israeli. Nikajiuliza sana, hii sababu inatoka wapi? Unaweza ukafanya kila njia mama, ukalia, baba ukaomboleza na watoto wako. Wakati mwingine unakuja peke yako kanisani, wakati mwingine unakuja mwenyewe. Don't panic. Mwachie Yesu. Hata kama ni tabia mbaya. Ndio maana hili box nilikuwa nataka liwe sealed, asiwepo mtu wa kuona nini ulichokiweka. Kuna pasta mmoja watoto wake wamelawitiwa kwa sababu yeye alikuwa busy na mke wake yuko busy.